Wazee wangu wanasema sisi tutasali usiku na mchana kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu ampe maisha marefu ili 2025 sisi tunambambandija kula, hatujazi. Sisi kama kuna kapu la kula sisi tunazimbambandija, watatafuta wa kuhesabu, sisi hatuhesabu. Utakuwa na kura za kutosha ambazo hazina shaka. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo mazuri uliotufanyia Wanatandaimba, tunazo changamoto haziishi na hazikosekani. Tunayo barabara inatoka Tandahimba hapa inakwenda Litehu, Ngunja, Mkwiti. Barabara hii inaunganisha mkoa wa Lindi na Mtwara. Mama yetu, vijana wako wanafanya kazi mzuri sana, lakini ukikutana na mfalme mama, lazima ulie umuombe. Mama, tunakuomba barabara yetu hii kwa huruma yako, ukitoa maelekezo basi inshallah sisi tutapokea na tutamshukuru Allah akujalie uwezo tupate lami barabara ile. Mama, tunakuomba kwenye skimu ya umwagiliaji. Tunayo skimu ya umwagiliaji hapa, iko kata ya Maundo. Tunayo skimu nyingine inapakana kata ya Maundo na kata ya Mkoreha katikati hapa. Tunalo eneo kubwa zaidi ya heka 180. Tunayo skimu ya umwagiliaji Litehu. Tunayo skimu hapa kata ya Lienje. Mama, kwa huruma yako tunakuomba, tunajua vijana wako wanafanya kazi nzuri, tupe neno lolote la matumaini, tufanye kazi. Sie wa Makonde ni watu wa kazi mama, tunaomba kwa huruma yako utusaidie mambo haya. Mama, yapo mambo madogo madogo ambayo unaweza ukatusaidia. Tunao mji mdogo wa Tandahimba, tunao mji mdogo wa Mauta. Wananchi hawa wanataka kujua hatima ya miji hii midogo, kwa sababu tunao muda mrefu hawajui ni miji midogo au ni serikali ya vijiji. Mama, kwa huruma yako tupate nusura ya mambo haya ili wananchi hawa waendelee kukuombea dua, kwa sababu kila jambo ulilolisema mama umelifanya kwa vitendo. Na Mheshimiwa Rais, jambo ambalo inawezekana wenzangu wote hawajawahi kusema, leo niseme kwenye mkutano huu, tangu tumepata uhuru wa taifa hili mwaka 1961 hatujapata rais mwenye maono, hatujapata rais aloweza kufanya miradi ya mtangulizi wake akaimalizia kwa 100% kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Nyewe mnakumbuka ukienda Dar es Salaam kule Kigamboni ipo miradi ya ujenzi wa nyumba ya miaka 95 haijakamilika. Lakini mama alivyokufa mtangulizi Dr. Magufuli kakuta mradi wa SGR. Tunaposema ndugu zangu mradi unakwenda Makotombola Mbeya huko Mwanza, huyo ndo Dr. Samia. Rais Samia kakuta mradi wa maji wa Mwalimu Nyerere. Tunaposema leo, mwaka jana mama amejaza maji bwawa lile. Wakati wowote mradi ule unakwenda kuwasha umeme megawati 2115. Tunao mradi wa daraja la Busisi kule Mwanza, ule mradi umekamilika kwa 76% tangu tumepata uhuru. Rais ambaye ameikuta miradi ya mtangulizi wake akaiendeleza ndo Mama Samia Suluhu Hassan, ndo tafsiri sahihi ya kazi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama, ninakushukuru sana, karibu tena.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.